Hujambo mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena ambaye tunakutana hapa katika kipindi hiki ambacho unakipenda, kipindi cha Morning Devotion hapa runinga ya Tumaini TV. Tuna furaha kwamba wewe hutenga muda kututazama, kutusikiza na kuona kile ambacho Mungu anasema katika maisha yako, na ninaweza kukuhakikishia ya kwamba hapa ndipo mahali ambapo Bwana anapatumia kukufikia na kufikia maisha yako mahali popote ulipo. Kwa hivyo ninaku encourage, endelea kututazama, endelea kutusikiza, na ninaamini ya kwamba maisha yako hayatabakia sawia tena katika jina la Yesu. Basi ni asubuhi njema, ninakuamkua katika jina la Yesu Kristo, tuweze kuandamana pamoja katika kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, tunakushukuru, asante kwa sababu ya wema wako, fadhili zako na upendo wako katika maisha yetu. Umeturuhusu tuishi siku ya leo na umetukutanisha hapa kwa ajili ya neno lako. Ninaomba useme nasi na utusaidie kuyajua mapenzi yako. Utukuzwe leo na hata milele, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Basi ningetaka tuweze kuandamana pamoja katika neno la Bwana asubuhi hii ya leo. Ninaamini ya kwamba asubuhi hii ya leo ambayo Bwana amekupatia ni kama kupewa ukurasa mpya. Umepewa ukurasa mpya ili uweze kufanya kile ambacho kinafaa katika siku hii ya leo. Na jambo ambalo ningetaka urealize ni kwamba katika siku mpya ni kama vile tu unaweza kupewa another opportunity ya kuishi, another opportunity ya kuface mambo. In a new day sio mahali pa kuingia na yale mambo ambaye maybe yalikuwa mazito kwako katika siku ambayo imepita. Sio mahali pa kuingia na hasira ya siku iliyopita. Siku hii sio siku ya kulete zile disappointment ulikuwa nazo katika siku imepita, lakini ni siku mpya ambaye Mungu amekupatia, siku ambayo unaweza kuhakikisha ya kwamba unaanza na Bwana. Na kila mara huwa ninasema wakati unaanza siku yako, jambo moja kubwa sana ambalo unahitaji kufanya ni kumtafuta Bwana katika siku hiyo. You make sure katika asubuhi hii ya leo umemtafuta Bwana katika maombi, umemtafuta Bwana katika kusikia ni nini anataka kwa sababu ya maisha yako. You communicate with God, you talk to God each and every morning. The book of Psalms says, in the morning you will hear my voice. Always God is desiring to communicate with you, to talk to you in the morning. That is how we begin our day. You begin your day by talking to your maker. Remember, he's the one who made your life. He's the one who created you. He's the one who spoke your life. And so it is good to make sure that when you wake up in the morning, you talk to him. You have a union, a relationship. You have a communication with him. That is the first way to ensure that you begin your day well. Na jambo lingine, another thing that ningetaka uwe unaiangalia sana is to make sure that you think of that which you want happen in your life. Unachukua muda wa kuyafikiria na kuyatazama yale ambayo unataka yafanyike katika maisha yako, maana hiyo ndiyo imani yako. Hicho ndicho ambacho unakusudia, maisha ambayo ungetaka kuishi, kile ambacho ungetaka kuona katika maisha yako, na yale ambayo ungetaka kuona hata katika uzao wako as you continue, vile ambavyo ungetaka kuona katika kazi yako, katika biashara yako. You create that picture before you go out, before uanze siku, before uende katika shughuli zako. You take few minutes of reflecting on that which you want to happen in your life. Kumbuka ya kwamba imani hii ikiwa hauwezi kujikumbusha na kujiambia kile ambacho kinafaa kufanyika, basi unapata ya kwamba utapoteza picture na utapoteza hicho ambacho unahitaji kuwa nacho. And so it is good for you to have time in the morning and focus on what you need. What are the desires of your life? What are the desires of your heart? Ni nini ungetaka kifanyike? And by doing that, you equip yourself, you update yourself on what you want, and it will drive you to make sure that whatever thing you do, you do it right, you do it with a focus, you do it with a purpose, you do it aiming somewhere, because it is bad also to live aimlessly. Kwa hivyo siku hii ya leo ningetaka nikutie moyo, hakikisha ya kwamba unaanza siku yako vizuri kila mara pamoja na Mungu. Everything that begins on earth must begin with God. Dunia ilipoumbwa inajua tu filosofia moja, inajua aina moja, inajua system moja. Dunia inajua wakati ilianzishwa, ilianzishwa na Mungu.
And so ni vibaya sana wakati unainuka na unaanza siku mpya na unaianza bila Mungu. Ni vizuri kuanza na Mungu wakati wowote unapoanza siku. Kwa hivyo siku hii ya leo, katika hiyo tu kukutia moyo asubuhi hii ya leo, ningetaka kuongea kuhusu desiring to walk with God. Desiring to walk with God. Na ningetaka uelewe ya kwamba ni vyema kutamani na kuwa na hiyo shauku ya kutembea na Bwana kutoka katika moyo wako. It is good to desire to walk with God, to desire to see his purposes fulfilled in your life. Remember, we are talking about desiring to walk with God. It must begin with desiring. Hakuna vile mtembeo wako na Mungu unaweza kuanza kama haijatoka ndani ya roho yako, kama haujatamani kutoka ndani ya roho yako. Umake sure ya kwamba moyo wako una kiu na kutembea na Bwana. It must begin by desiring. You desire from inside you, you desire from within you, and it take the whole of your life, and before you know it, you are walking with God. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema yeye yu karibu na hao ambao wanamuita au ambao wanamtafuta. Wao wanaomtafuta katika bidii, amesema watampata. And so it is good to ensure ya kwamba unatamani kutoka katika moyo wako kutembea na Bwana. Kutembea na Bwana haiji tu kwa maneno ati kwa sababu umesema nataka kutembea na Mungu and you stop there. You must desire it. Lazima itoke ndani ya moyo wako, lazima iumbike ndani ya moyo wako, maana huyu Mungu ambaye tunamtumikia haangalii tu yale mambo ambayo tunafanya katika utu wa asili, lakini anaangalia kile ambacho kinatoka ndani ya moyo. Kumbuka amesema katika Jeremiah 17, ukisoma pale chini anasema ya kwamba yeye anauchunguza moyo na anapima viuno vyake ili aweze kuhukumu mtu sawasawa na kile ambacho anafanya. And so meaning, lazima kwanza iwe ni shauku imetoka ndani yako, iumbike ndani yako kwamba ungetaka kutembea na Bwana, iumbike ndani yako. Kumbuka katika kitabu cha Matthew inasemekana ya kwamba kile ambacho kimemjaa mtu ndio kitamtoka. Lazima kwanza kijae ndani yako. You must desire to walk with God. You must desire to see God fulfilled or unveiled in your ways. Lazima utamani kuona Mungu akihusika katika njia zako. I can tell you, uovu mwingi ambao unatendeka duniani unatendeka kwa sababu watu wamesahau kwamba kuna Mungu, hawakutamani ndani ya mioyo yao kutembea na Mungu. And so unapata nafasi ya maovu kutendeka ni kubwa kwa sababu mtu huyu hajakuwa na shauku ndani ya moyo wake ya kutaka kutembea na Mungu. Na kwa sababu shauku hiyo haiko, basi unaweza pick chochote kile ambacho kinatokea na kusonga nacho. Lakini wakati hiyo desire iko ndani ya moyo wako, unaongozwa na hiyo desire, unaongozwa na hiyo kutaka kutembea na Bwana. Na Mungu akiwa mbinguni, kwa sababu anaangalia pia mioyo ya wanadamu kabla vitu havijatokea, anaweza kujua hiyo desire inafanyika kuwa kama ombi mbele za Mungu. And so Mungu anaangalia, anaona hiyo desire yako, it is a prayer to him. And so he is closer to you when you go closer to him. And you go closer to him by doing what? Desiring to walk with him, desiring to see his purposes fulfilled, desiring to see his will fulfilled. You must first of all desire ndio uweze kuona imetimia katika maisha yako. And so as we continue, you will see through the scriptures ya kwamba aina hii ya kutamani ama kushaukia kutembea na Bwana lazima ikuumbe into a certain character, lazima ikuumbe into a certain person. Maana watu ambao wanashauku na wanatamani kutembea na Mungu, kuna kitu ambacho kinaumbika ndani yao. Na ningetaka kupick neno hili katika Matthew chapter number 5 and from verses number 5, that is a beatitude, mahali ambapo Yesu Kristo anaelezea vile ambavyo tunahitaji kuwa. And verses number 5 of chapter 5, chapter 5 and the book of Matthew, the Bible says, "Blessed are the meek, for they will inherit the earth." Blessed are the meek, for they will inherit the earth. And so Wakati ambapo unaangalia neno hili, you understand that there is kuna namna ambayo itaumbika ndani yako when you begin desiring to walk with God. The Bible says it will make you to be a meek person, mtu ambaye ni mpole na mnyenyekevu, mtu ambaye ni mpole na mnyenyekevu. Ukikumbuka katika neno la Bwana in the book of Matthew, mahali ambapo Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, amesema atatupumzisha. Anasema ya kwamba tuitwae nira yake, na anasema ya kwamba nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. And you find that when you know, amesema tujifunze kwake maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. And so when you begin desiring to walk with God, kuna hiyo aina ya character, aina ya tabia ambayo itaumbika ndani yako ya unyenyekevu na upole. Na Biblia inasema, Yesu anasema heri wanyenyekevu, maana wakati unakuwa mnyenyekevu utarithi nchi. You will inherit the earth. And so by desiring to walk with God, it creates in you that meekness. And what is meekness? Meekness it is to submit to God's will. It allows you to submit to God's will. Inakuruhusu kunyenyekea kwa mapenzi ya Mungu na kuenda chini ya mwongozo wake ili uweze kushuka chini kwa sababu yake. You are able to endure and humble yourself for the sake of God. And so when you desire to walk with God, inside you, you begin now to create a nature, a character of meekness. Hiyo asili ya unyenyekevu na upole wa moyo. Na umeona ya kwamba wakati mtu anakuwa mnyenyekevu na mpole wa moyo, anakuwa rahisi kuongozwa, anakuwa rahisi wa kupika kila kitu ambacho kinahitajika. Many times ni vizuri kwenda haraka, ni vizuri kufanya haraka, ni vizuri kukimbiza mambo ambayo uko naye, but katika kule kukimbiza ni vizuri kuwa mpole wa kutaka kuelekezwa. Unaweza kupata ya kwamba ile hatua ambayo ulikuwa unataka kupiga, kwa sababu ya vile ulifikiria we mwenyewe, utapata ya kwamba ukiwa mnyenyekevu na utulie kungoja kujua ni nini Mungu anataka, utapata ya kwamba kile Mungu anataka ni tofauti sana na kile ambacho wewe ulikuwa unakiendea. And so akasema ya kwamba wamebarikiwa wawa wenye upole wa moyo. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. They will inherit the earth. Remember, we are still living on earth. And so as we live on earth, we need to desire, keep desiring to walk with God. Keep that desire burning within you to walk with God. And that desire will create you into a person that is meek. And that meekness allows you to humble yourself to the will of God, allows you to wait to that which God wants. That's why unasikia Mswahili anasema ya kwamba haraka haraka haina baraka. Katika haraka yako ni vizuri kukuwa mpole tu, uweze kuelewa ni nini Mungu anataka ufanye katika maisha yako. And so by this ningetaka tuangalie aina fulani, mfano mmoja kutoka kwa mtumishi wa Bwana Musa, ili tuweze kujua yeye aliashiria namna gani hiyo shauku ambaye alikuwa naye, yeye alionyesha namna gani ile shauku ilikuwa ndani yake. And so we are going to read the book of Exodus 32, 33 from verses number 12. Exodus chapter number 33 from verses number 12. And this is what the word of God says. Moses said to the Lord, "You have been telling me, lead these people, but you have not let me know whom you will send with me. You have said, I have found favor with you have found favor with me." Verses number 13. If you are pleased with me, teach me your ways, so that I may know you and continue to find favor with you. Remember that this nation is your people. And so hapa mahali ambapo tunasoma, where we have just read, it is like a prayer coming from the heart of a servant of God, Moses, a prayer after they have been at Mount Sinai and there was a lot of fracas there, kwa sababu wakati ambapo alienda kupewa zile amri, Aliporudi alipata wale wana wa Israeli wameasi, wameamua kufuata miungu mingine, wameamua kuenda katika njia zao. And so wakati ambapo alikuja kukawa tuna mambo mengi kiwango kwamba wale ambao walikuwa wamemwasi Mungu na wanataka kurudi katika nchi ya Misri, the Bible says ya kwamba ardhi ikawameza. And so by that time kulikuwa na wakati ambapo ni mzito. Now remember, zile amri Mungu alipeana sasa hazipo, zimepasuliwa, na ni kwa sababu ya yale mambo ambaye yalikuwa yamefanyika. Wana wa Israeli walikuwa wamemwasi Mungu, na Musa alipokuja na kuona kile ambacho wanafanya kuabudu miungu mingine, akawa na hiyo hasira, akatupa zile amri alikuwa amepewa. So after that scenario has happened, now we see Moses coming back to God and talking to God in this manner. Na anamwambia Mungu ya kwamba umekuwa ukiniambia ya kwamba nimepata kibali na wewe na kwamba ninahitaji kuwaongoza hawa watu, lakini haujaniambia ni nani ataenda na mimi. And so when you sample the prayer and the desire of this servant of God, the desire was, I desire to walk with God. I desire to be led by God. Even though katika asili tunaambiwa ya kwamba Musa alikuwa mtu ambaye angekasirika, but when you sample his heart katika maombi haya, anarudi kwa Mungu katika unyenyekevu na anamwambia Bwana ya kwamba umekuwa ukiniambia kwamba ninafaa kuongoza hawa watu na umeniambia ya kwamba nimepata kibali machoni pako. Anamwambia ikiwa kabisa nimepata kibali machoni pako, hujaniambia ni nani ninafaa kwenda naye. And from there we can see in verses number 13, anamwambia Bwana ya kwamba ikiwa umependezwa nami, ikiwa umependezwa na mimi, basi nifundishe njia zako. Remember ya kwamba we are learning about desiring to walk with God. When you talk about desiring to walk with God, you must know that God has steps to what he does. He has steps, ana hatua ambazo lazima zipigwe kuelekea kile ambacho anataka kitimie katika maisha yako. Na hivyo Musa anamwambia ya kwamba Bwana, ikiwa umependezwa nami, basi nifundishe njia zako. Teach me your ways. And this morning I want to tell you, ni vizuri kumtafuta Bwana, maana haujui ni njia zipi Mungu ametengeneza kwa sababu ya maisha yako. Unaweza kufigure out katika sekta ya transport. Ukiangalia sekta ya transport, tuna vyombo vingi tu ambavyo vinatoa watu kutoka destiny moja mpaka nyingine. Kuna watu ambao wanatumia matatu kwa barabara na magari yani. Kuna watu ambao wanatumia meli na wanaenda kupitia kusafiri kupitia maji. Kuna wale ambao wanatumia ndege wanasafiri kule angani, na kuna wale wanatumia railway wanasafiri kutumia hiyo barabara, hiyo njia imetengenezwa ya railway. Sasa unaweza kupata ya kwamba hakuna vile utatoa ile gari ya moshi, that train itoke katika njia yake ikuje isafirie kwa barabara, ni vigumu sana. Na hakuna vile utasema gari itaenda kusafiria katika hiyo barabara ambayo train inapitia. Unaona, kutakuwa na hatari, kutakuwa na maafa, kutakuwa na uzito, kutakuwa na ugumu wa kusafiri. Lakini unaona ukiweka hiyo gari la moshi katika hiyo railway line yake, itasafiri vizuri na ifike kwa destiny yake. Ukichukua gari uliweke kwa barabara, mahali ambapo barabara imetengenezwa, litasafiri vizuri na lifike kwa destiny yake. And so unaweza kuwa wewe unafikiria katika akili zako kile ambacho unafaa kufanya asubuhi ya leo, njia zile unafaa kuzichukua asubuhi ya leo. Lakini wacha nikwambie mpendwa, wakati ambapo unamwangalia Bwana na kutamani kutembea na Bwana, utapata ya kwamba huyo Mungu huwafunulia watu njia ambazo unahitaji kuzipitia tofauti na vile ulifikiria. Niliona mfano mmoja kwa rafiki yangu mwingine, wakati mmoja anaenda kazini, na wakati ambapo ameamka asubuhi baada ya yeye kufanya maombezi na ameamua kwenda kazini, si kuna tu ile njia ambayo watu huzoea, umezoea ninapitaga hii njia ninaenda kazini. And so yeye akitoka asubuhi akasikia ndani ya moyo wake ya kwamba usipite hii barabara, we pita barabara hii nyingine, pita hii njia nyingine, itakupeleka tu huko, lakini a different path na ile huwa anatumia. Na yeye hakukosa kutii, akatii, akafuata hiyo barabara, only to realize ya kwamba By that time yenye alikuwa anafaa kupita hiyo barabara, kulikuwa na wahalifu ambao walikuwa wananyang'anya watu vitu vyao katika hiyo barabara. And so anapata ripoti wakati ameshafika kazini. And so it is good to desire to walk with God, because when you desire to walk with God, that God will direct you on the steps you need to take. The Bible says ya kwamba he is a God who orders the steps of his people. He knows how to order your step. He knows how to guide you. And so Moses, where we are reading, he has that desire. After seeing the scenario of what has happened, after seeing what has happened, he comes to God again with a humble heart, with a meek heart, and tells God, "Oh Lord, you have been telling me that you are pleased with me. If really you are pleased with me, then show me your ways. Nionyeshe njia zako ili niweze kujua, that I may continue to know you." Na anamwambia Bwana ya kwamba, if I have found favor before you, just show me your ways that I may walk in them, that I may walk in that path. And so today ningetaka uelewe mpendwa, God has his own way ambaye angetaka uitumie kufikia destiny ya maisha yako. Ako na njia yake ambaye angetaka uitumie uweze kufikia kile unataka. But remember, you must desire from your heart. You must desire it from your heart. And so as we continue, verses number 14, I'm going to read verses number 14. What does the Bible says? We are reading from the book of Exodus 33, and we are now on verses number 14. The subject today we are dealing with is desiring to walk with God. Desiring to walk with God. And so verses number 14 inasema namna gani? The Lord replied, my presence will go with you, and I will give you rest. And so God is responding to the prayer that Moses had. God is responding in a very soft manner. Why? Because the prayer that Moses has offered to God is actually a desire from his heart. It is a desire. Because alirealize ya kwamba kile ambacho Mungu anafanya na kile ambacho wanadamu wanafanya ni vitu mbili tofauti. And so akaelewa kulingana na ile picture nimeona ya wana wa Israeli wakimgeuka Mungu na vile niliona pale mlimani Mungu akiwatakia kile ambacho anawatakia, aliona ikiwa vitu mbili tofauti. And so anarudi hapa na anamwambia Bwana, nifundishe nijue njia zako ili niweze kutembea katika hizo njia zako. Na Mungu anamjibu anamwambia namna gani? God answers, he replies and say, my presence will go together with you. Uwepo wangu utaenda pamoja nawe. And so this morning I want to tell you, ningetaka kukuhimiza mpendwa, ni vizuri kuwa na shauku. Shauku inamaanisha namna gani? Yani unakuwa na hiyo tamanio ndani ya moyo wako ya kutaka kuona hicho kitu kinatimia, kutembea na Bwana inatimia katika maisha yako. Hiyo ni kusema ya kwamba wakati unatembea njiani, mawazo yako yatakuwa yamejaa hiyo. Ukikaa dakika kidogo, unasikia ndani ya mawazo yako na unafaa kutembea na Bwana, unafaa kutembea katika njia za Bwana. When you walk with the Lord, utapata ya kwamba kazi yako inakuwa rahisi. In fact, you will find ya kwamba moyo wako unakuwa mwepesi sana wa kuelewa ni nini Mungu anataka, because you have already desired from your heart. And so the Bible says ya kwamba Mungu akamwambia Musa, nitaenda pamoja nawe. And verses number 15, anarudi analeta a very tough point. Anamwambia Bwana ya kwamba, then Moses said, verses number 15, then Moses said to him, if your presence does not go with us, do not send us from here. If the presence of God is not with us, then there is no need for us to get out of here. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Ni nini hii maandiko haya yanatufundisha? Inatufundisha ya kwamba when you make your own steps without God, when you desire to go your own way without God, then much disasters happens in your life because God is not together with you. It is good to desire to walk with God. Anamwambia Bwana, if your presence will not go together with us, then don't tell us to get out of this place. Remember, mahali ambapo anamwambia Bwana usituambie tutoke, ni mlima ambao walikuwa wamekaa siku kadhaa. Walikuwa wamekaa pale Bwana angenena na wao. It is a mountain where Moses had an encounter talking to God, having time in the presence of God. And so he's telling God ya kwamba ikiwa uwepo wako hauwezi kuenda nasi, then usituambie tutoke hapa. Na mimi ninataka nikuambie mpendwa, mara nyingi wakati ambapo unataka kupiga hatua katika maisha yako, ni vizuri kuwa na shauku, desire to walk with God. Remember, our subject is desiring to walk with God. It is good to desire to walk with God. Ni vizuri kuwa tuna huo moyo wa kusema, Lord, there is no need for me to take steps from where I am to go to my place of business, to go to my place of work, to go in this journey, to go where I want to go, and you are not desiring from your heart. Ni vizuri kumwambia Bwana, I want to walk with you. I want to see you unveiled, revealed in my ways. Nataka kuona ukiwa umefunuliwa katika njia zangu. And you find ya kwamba Mungu alimhakikishia Musa ya kwamba uwepo wangu utaenda nawe, uwepo wangu utakuwa pamoja nawe. Na unaona hii inakuja baada ya yeye kumwambia Mungu, ningetaka unifundishe njia zako. And so this morning, wakati ambapo unataka kwenda katika shughuli zako, nataka nikuambie moyo wako ubebe shauku ya kutembea na Bwana. May your heart carry desire to walk with God. May your heart carry desire to walk with God. Na hiyo desire ikae ndani yako, sio tu kitu cha madakika. Desiring to walk with God is a process. Ni kitu ambacho utakihifadhi kwa muda ndio uweze kuanza kuexperience kile ambacho unataka. Lazima uende in a process. And so I encourage you today, wakati ambapo mind yako inataka kupiga action ya kwenda kile ambacho unataka kwenda, ni vizuri kuwa na shauku ya kutembea na Bwana. Ninakutia moyo katika siku hii ya leo. Siku ya leo ni tofauti na siku ya jana. Inuka katika nguvu za Bwana, inuka katika uweza wa Bwana, muamini Bwana, mtumainie Bwana, simama imara, muangalie Bwana, na utaona maisha yako yakifanywa upya. Baraka za Bwana zitakuwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. And so labda unaenda katika kazi, labda uko pale, maybe unanitazama ukiwa katika kitanda na umelala, labda hausikii vizuri, labda mwili wako una maumivu. Ningetaka tu muamini Bwana even as we pray, na ninaamini ya kwamba Mungu wa uzima ataguza maisha yako katika jina la Yesu, na maisha yako yatakuwa tofauti. Amini, inawezekana umekaa katika hiyo hali kwa muda mrefu, lakini with God all things are possible. Na Mungu mambo yote yanawezekana. Inawezekana unaniangalia katika hiyo TV. Hizi nguvu za Bwana hazikuwa limited. Anaweza kukuguza mahali popote ulipo na akuponye na akuinue katika jina la Yesu. So I want you to believe even as we pray in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji. Asante Bwana kwa sababu umetupatia muda wa kuangalia neno lako, na tumeona ya kwamba unatuhimiza leo tuwe na shauku ya kutembea na wewe. Ninaomba sasa katika jina la Yesu ya kwamba kama vile mtazamaji amesikiza neno lako, ninaomba sasa katika jina la Yesu ya kwamba ukaguze hali yake, ukaguze maisha yake anapoanza siku hii ya leo. Mpe nguvu, mpe hekima, mpe maarifa, mwezeshe kuendea hicho ambacho anataka akiwa na shauku ya kutembea katika njia zako. Na ninaomba anapofanya hivyo Bwana, njia zake zikafunguke. Bariki hiyo ndoa, bariki hiyo kazi, bariki hiyo biashara. Bwana, yule ambaye ni mgonjwa ukamponye, yule ambaye hahisi vizuri kamuinue kutoka katika hicho kitanda akaweza kuinuka na kutembea. Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu umefanya hivyo. Tukufu na heshima zikurudie kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. So asante sana kwa kututazama. Mara tena ninakukaribisha katika kipindi hicho kingine. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Shalom, shalom. Majina yangu Reverend Peter Kibisu kutoka Springs of Worship hapa mjini Nakuru, Kaptembwa. Shalom, God bless you.